Hola.
Naam, hii ni Real Media, sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zimetokea ndani na nje ya Tanzania. Hapa ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizo. Kabla tujaendelea na kukumbusha, unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili kuweka notification on, kwa maana kwamba kila taarifa tunayokuwa tunakupatia wewe utafahamishwa kupitia notification. Sasa nisikucheleweshe, twende moja kwa moja kuangalia taarifa ya leo, na hii inahusu Dar es Salaam Young Africa na mchezaji wao Tuisila Kisinda. Siku kadhaa zilizopita kumekuwa na mkanganyiko kati ya Dar es Salaam Afrika, Tuisila Kisinda na pamoja na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania kuhusiana na mchezaji huyo, ambapo yeye alitambulishwa rasmi tarehe 30 mwezi wa 8 kujiunga na klabu hiyo ya Dar es Salaam Afrika akitokea pale nchini Morocco kwa klabu yake ya zamani ya RCB Berkane kutoka pale nchini Morocco. Hivyo kuja kwake Tanzania amekuja wakati dirisha linaelekea mwishoni kabisa, libaki bado masaa. Sasa kulikuwa na mkanganyiko kwamba Tuisila Kisinda hawezi kucheza Dar es Salaam Afrika mpaka dirisha dogo. Sasa taarifa ambazo tumezipata sasa hivi kupitia shirikisho la mpira Tanzania TFF linasema kwamba kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imepitisha usajili wa Tuisila Kisinda kuichezea Yanga baada ya klabu hiyo kumuhamisha mchezaji wake wa kigeni Lazarus Kambole. Awali kamati hiyo ilizuia usajili wa Kisinda licha ya kuwa ulifanyika ndani ya dirisha la usajili kwa vile tayari Yanga ilikuwa na wachezaji 12 wa kigeni. Licha ya changamoto hiyo, pia Kisinda aliombewa hati ya uhamisho wa kimataifa ITC ambayo tayari imepatikana. Hivyo kwa kumhamisha Kambole imepata nafasi ya kumsajili Kisinda kama ilivyokuwa imeshauriwa huko nyuma. Kwa mujibu wa kanuni ya 62 ibara ya kwanza ya ligi kuu toleo la 22 la 2022, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Kambole amejiunga na timu ya Wakiso Giants inayocheza ligi kuu ya nchini Uganda na tayari TFF imetoa ITC. Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Septemba 15, 2022. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa sasa Tuisila Kisinda kutoka pale shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF katika kamati ile ya hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF. Sasa Kisinda amejiunga na Yanga rasmi sasa, kwa maana kwamba kuichezea Dar es Salaam Afrika sio tu mpaka dirisha dogo. Kwa hivyo Tuisila Kisinda yeye atachezea Dar es Salaam Afrika katika mechi za kimataifa, lakini pia mechi za ligi kuu ya ndani, kwani tayari Kambole ameshaondolewa katika ligi kuu ya ndani, hivyo basi kufanya idadi ya wachezaji wakiwa 12. Sasa tunakwenda kutizama listi nzima ya wachezaji ambao Dar es Salaam Afrika imeombea ITC na wote wanacheza ligi kuu, lakini na wote pia wanacheza kombe la klabu bingwa. Mchezaji wa kwanza ni Hamadi Ibrahimu, wa pili ni Bakari Nondo Mwamnyeto, mwingine yani Kibangala, yuko pia Dickson Job, yuko Faisal Salum, yuko pia ambaye alikuwa amekuwepo Lazarus Kambole. Sasa hapa Kambole itatoka, jina lake litatoka na atawekwa Tuisila Kisinda. Yuko pia Khalid Aucho, yuko Fistoni Kalala Mayele, yuko Steven Azizi Ki, yuko Jesus Morocco, yuko Joyce Lomalisa, yuko Yusufu Athmani. Hawa wachezaji ambao yuko Yusuf Athmani na listi inaendelea hapa. Yuko pia Kibwana Ali Shomari, yuko Dennis Nkane, yuko Faridi Musa, yuko Salumu Abubakari, yuko Heritier Makambo, yuko Zawadi Mauya, yuko Juma Shabani, yuko pia Brian David, yuko Abdalla Haji Shaibu, yuko Abdalla Hamadi Msheli, yuko pia Eriki Johora, yuko Bernard Morrison, yuko Bigirimana, yuko pia Dickson Ambundo na wa mwisho yupo Djigui Diarra ambaye ndio golikipa. Kwa hivyo kikosi kimekamilika cha wachezaji wale wale 39 wa Dar es Salaam Afrika. Kwa hiyo jina ambalo limeondolewa hapa ni jina la Lazarus Kambole ambaye yeye amejiunga na klabu ya kule nchini Uganda. Kwa hivyo sasa Kisinda anacheza rasmi na Yanga na kikosi rasmi cha wachezaji wao 39, wachezaji ambao nimekusomea hapo wote umeweza kuwasikia.
Sikiliza. Kwa hivyo taarifa hii ambayo tumekuletea hapa ndio taarifa ambayo hakika na ya kuaminika na kutoka uthibitisho kutoka Shirikisho la Mpira Miguu Tanzania TFF. Kwa hivyo sasa Kambole ameondoka rasmi Yanga. Japo hatujajua ameenda kwa mkataba wa muda gani, lakini kwa kifupi ni kwamba yeye ameshaondoka Yanga na sio mchezaji wa Yanga tena kwa msimu huu. Labda mpaka dirisha dogo kama wale wenyewe wataona anaweza kumrudisha, lakini kwa sasa sio mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo Tuisila Kisinda sasa ameingia rasmi katika kikosi cha Dar es Salaam Afrika ambapo atatumikia wananchi kwa msimu atakao kuwepo, ambapo kwa mkataba wake utakavyokuwa unasoma. Kwa hivyo sasa tutegemee kumuona Tuisila Kisinda akicheza mchezo dhidi ya Zalan FC ambao utacheza katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia mchezo huo ulichezwa mwanzoni na Yanga iweza kushinda mabao 4-0, magoli matatu yakifungwa na mchezaji Mayele na goli moja likifungwa na Faisal Salum. Kwa hivyo sasa tunategemea kumuona Tuisila Kisinda katika mchezo huo kwa sababu alikuwepo muda katika ligi kuu, kunako ligi kuu ya Tanzania. Kwa hivyo manake ni kwamba kama mazoezi ameshafanya mazoezi na wenzie, kwa sababu tayari ameshatua nchini. Kilichokuwa kinasubiriwa ni kupata leseni ya kuweza kuchezea Dar es Salaam Afrika kwa msimu huu. Kwa hiyo sasa hakuna longolongo tena. Tuisila Kisinda ni mchezaji wa Dar es Salaam Afrika, na kama ulivyoweza kuona wachezaji wote ambao nimekutajia ni wachezaji wa Yanga ambao tayari wana ITC, lakini tayari wana leseni za kuchezea klabu bingwa, lakini pia kuchezea Dar es Salaam Afrika katika ligi kuu ya Tanzania bara. Mchezo ujao atacheza dhidi ya Zalan, na hapo mchezo huo kama Dar es Salaam Afrika atashinda, bila shaka kuna uwezekano mkubwa asilimia 80-90 kwamba Dar es Salaam Afrika anakwenda hatua inayofuata katika hii preliminary stage ya CAF Champions League. Na mchezo uliopita aliweza kushinda mabao 4-0 Yanga kiogenini katika mchezo huo umechezwa pale dimba la Benjamin Mkapa. Lakini sasa mchezo wa pili watachezwa pale pale tena Mkapa, kwani wao Zalan ndio wamechagua uwanja wao wa nyumbani na ugenini watacheza pale pale. Kwa hivyo Yanga ana mtaji wa mabao 4 kwa sasa kwa bila. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sana hapa tunaweza kusema Yanga moja kwa moja atakwenda katika hatua inayofuata. Hatua inayofuata atasubiria mshindi ambao pia mchezo utachezwa siku ya Jumamosi kati ya St George kutoka pale nchini Ethiopia na Al Hilal Omdurman ambao wao walifungwa mchezo wa kwanza ugenini bao 2-1, na sasa watakuwa nyumbani kwao Al Hilal Stadium pale nchini Khartoum, Sudani, kuwakaribisha St George kutoka Ethiopia. Kwa hivyo kama watapita wao Omdurman atakutana na Yanga, lakini kama pia hatopita, kwani wana mlima mrefu wa kukwea, kwani mchezo wa kwanza uliweza kupoteza mabao 2-1. Sasa kama watafungwa basi St George ndio watakao kukutana na Yanga. Kwa hivyo Yanga atasubiria kati ya St George ama Al Hilal Omdurman, na akishinda hapo katika mechi hiyo inayofuata, basi moja kwa moja ataelekea katika group stage. Atakuwa katika group stage ambapo sasa tutatizama atapangwa na timu gani. Kwa hivyo hapa ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizo. Kwa hivyo hakikisha una subscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo uweze kupata taarifa kama hizo. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada, tukutane katika taarifa zingine zinazotokea hapa.